Kwa kutupatia chanjo hizi aina ya Sinopharm dozi milioni 3 ambazo zitatusaidia kuwakinga Watanzania takribani milioni 1.5. Serikali imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuimarisha utoaji wa chanjo dhidi ya UVIKO-19 nchini. Aidha, ninapenda kuwakumbusha kwamba ili kufikia kinga jamii, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilijiwekea malengo ya kutoa chanjo kwa asilimia 70 ya walengwa wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea ambao ni takriban milioni 21.5. Kundi hili la watu wa miaka 18 na kuendelea kwenye mazingira ya nchi yetu ndiyo linaloathirika zaidi na maambukizi ya UVIKO-19, wakiwemo pia wazee wenye umri wa zaidi ya miaka 60, watu wenye magonjwa sugu. Hadi kufikia tarehe 12 Julai, jumla ya dozi 21,226,520 zilikuwa zimepokelewa kutoka shirika la COVAX na nchi wahisani. Aidha, takriban wananchi 10,115,804 ambao ni sawa na asilimia 32 ya wale walengwa wa umri wa miaka 18 na zaidi walikuwa tayari wamepata dozi kamili ya chanjo dhidi ya UVIKO-19. Ina maana nchi yetu sasa inakwenda kuonekana kwamba ni salama kwa ajili ya masuala ya kibiashara, lakini pia na utalii. Ninaendelea kutoa rai kwa wakuu wa mikoa yote nchini. Aidha, ninawahamasisha watoa huduma za afya waendelee kutoa elimu ya umuhimu wa chanjo kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kuwashirikisha wahudumu wa afya ngazi ya jamii, wajumbe wa kamati za afya ya msingi na viongozi mashuhuri wakiwemo viongozi wa dini na viongozi wa kimila.